Bana, mambo vipi? Karibu sana leo kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Of course tuna habari kubwa sana ambayo imetokea kwa upande wa burudani, na habari yenyewe ni hii ambayo inahusu kuhusiana na ngoma ya Diamond Platnumz ambaye amemshirikisha Koffi Olomide Mopao kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ngoma yenyewe ni ile ya Wa. Ngoma ya Wa of course imekuwa ni ngoma ambayo inavunja rekodi sana kwa Tanzania. Kwa imekuwa ngoma ya kwanza kuangaliwa zaidi kupitia YouTube kwa muda mchache zaidi. Rekodi ambayo ilikuwa inashikiliwa na mwanamuziki kutoka Nigeria Davido ambaye alifanya hivyo kwa muda mfupi zaidi. Diamond ameweka rekodi hiyo baada ya kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 8 tu, huku akikaribia rekodi ambayo inashikiliwa na Davido ambaye alifikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 7 kupitia Fema, ile ngoma yake inaitwa Fame. Rekodi hii inaendelea kudhihirisha ubabe wa nguvu ya muziki wa Bongo Flava na ubabe wa muziki wa Diamond Platnumz. Kwa maana hiyo Diamond amekuwa msanii wa pili barani Afrika kwa ngoma yake kuangaliwa kwa haraka zaidi kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 8, na wakati anayeongoza ni Davido ambaye alifikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 7. So Diamond amekuwa msanii wa kwanza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 8, huku Davido akishikilia rekodi hiyo baada ya kufikisha viewers milioni 1 kwa ngoma yake ya Fame ndani ya masaa 7. So hii ni nguvu ambayo inaendelea kuonyesha kwa namna moja ama nyingine ukubwa wa muziki wa Bongo Flava. Na of course tunaweza tukaongea vyote, lakini lazima kwenye hii rekodi tuweze kumweka mtu kama Koffi Olomide Mopao, kwa sababu Mopao ni mmoja wa wasanii wakubwa sana barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Kumbuke nchi kama Kidemokrasia ya Kongo ina watu wengi sana kuliko Tanzania. Tukiangalia jiji kama la Kinshasa lina zaidi ya watu milioni 11, kitu ambacho Dar es Salaam lina zaidi ya watu milioni 5. So unaweza kuangalia Dar es Salaam kwa wingi wa watu na jiji kama Kinshasa, Dar es Salaam inaingia mara mbili. Kwa watu wa Kinshasa wote, kwa sababu Mopao ni msanii mkubwa, of course ni msanii legendary mkubwa sana kwa Kongo. Kwa watu wa Kongo wakiamua kumsupport kwa haraka inaweza ikaufanya muziki uangaliwe kwa haraka zaidi. So hii ni biashara ambayo Diamond siku zote waga anaiangalia sana, kwa sababu moja ya video ambayo inafanya vizuri sana ya Diamond ambao Diamond yupo, of course ni wimbo ambao umeangaliwa zaidi kupitia YouTube, ni wimbo wa Diamond Platnumz ambaye ameshirikishwa na Innoss'B ambao una viewers karibia milioni 130 na kitu kama sio 20 na kitu, na ni msanii kutoka Kongo. Of course Innoss'B nyimbo aliyomshirikisha Diamond ya Yope Remix ina viewers milioni 126. So ni moja ya ngoma ambayo Diamond alikuwepo kwenye ngoma hiyo, na ni wimbo ambao unaongoza kwa viewers, una viewers zaidi ya milioni 125, na ni msanii kutoka Kongo. So Wakongo wanakuwa na support sana muziki wao na wanawasupport sana wasanii wao. Kwa mfano ukija pia ngoma ambayo Diamond alifanya na Fally Ipupa Inama ina viewers milioni 76. So ngoma zote ambazo Diamond amekuwa akifanya na wasanii wa Kongo zinakuwa zikifanya vizuri sana, kwa sababu watu wa Kongo pia, of course Kongo ina watu wengi sana. So wa Kongo wenyewe wakiamua kumsupport msanii wao, wimbo unasambaa kwa haraka sana. Kwa hiyo The Wa imekuwa ni ngoma ambayo imetazamwa kwa muda mfupi East Africa, ndio wimbo ambao unaongoza Afrika Mashariki na Kati, lakini kwa kusini mwa jangwa la Sahara Davido anaongoza baada ya nyimbo yake FM kuangaliwa ndani ya masaa 7, alafu Diamond kufikisha milioni 1 ndani ya masaa 7, na Diamond ngoma yake kufikisha milioni 1 ndani ya masaa 8. Kwa unaweza kaangalia range ilivyo hapo Davido na Diamond wanavyochuana kupitia ngoma hizi. Lakini pia kitu kingine ambacho kime breaking ngoma hii, ngoma imetoka kutoka from nowhere ikapanda mpaka Trending namba 3 kwa Tanzania. Na of course nilikuwa nafuatilia page ya Wasafi, wamejaribu kuweka baadhi ya nchi ambazo hii nyimbo ina trendi kwa sababu hii nyimbo inawezekana hii nyimbo ina trend worldwide. Kwa wamejaribu kuweka baadhi ya nchi ambazo wimbo huu una trend. Wameanza nchi ya kwanza ni Zimbabwe, ambao wimbo wa Diamond featuring Koffi Olomide uko nafasi ya 11 katika nchi hiyo ya Zimbabwe. Ukija katika nchi ya Belgium, Ubelgiji, Wa iko nafasi ya 29 on trending katika taifa la Belgium. Ukija katika taifa lingine la South Africa, Afrika Kusini, Wa iko nafasi ya 31. Hii ilikuwa ni masaa 20 tu baada ya nyimbo hii kutoka. Ukija katika taifa la Uganda, Wa iko nafasi ya 11. Ukija katika taifa la Kenya, Wa iko nafasi ya kwanza, na ukija katika taifa la Tanzania, Wa imeshika namba 1. Na najua kuna mataifa mengi sana ambayo ngoma hii inafanya vizuri sana kwa mataifa hayo, lakini yani baadhi tu ya mataifa ambayo Wa imefanya vizuri sana. Kwa sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, hii nyimbo bado inaendelea kuvunja rekodi sana, kwa sababu mpaka sasa hivi ina viewers milioni 2.4 ndani ya masaa 21. So ni wimbo fulani ambao of course tukiangalia katika hii ngoma, hata kuizungumzia video, ni watu wote ambao wame play part zao vizuri sana. Koffi Olomide ka play part yake vizuri sana, Diamond Platnumz ka play part yake vizuri sana. Hata kwenye upande wa mavazi wamevaa mavazi ambayo ya kikongo kongomani fulani hivi, lakini ni mavazi fulani ambayo yanaheshimika. Ukiangalia the way Diamond mimi nasemaga ni msanii mbishi sana. Linapokuja katika swala la kukamilisha kitu chake, huwa ni msanii mbishi sana. Kwa sababu ukiangalia hata the way alivyokuwa na dance, anafanya nini, unaona kabisa ni msanii ambaye anataka kitu fulani kiwe yani. Yani mimi nasemaga ni msanii mbishi sana kwenye kazi zake. Yani ni mbishi sana kwa sababu ubishi wake pia unakuja, angalia ana miaka 10, unaenda mwaka wa 11 huu, lakini msanii ni bado yuko namba 1. Yani ni kama ndo kwanza anaanza yani. Umeelewa? Yani ni kwamba tu anaanza yani. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni mmoja wa wasanii ambao katika bara hili la Afrika tumejaliwa kupata msanii ambaye ni mbishi sana. Sijasema ni mbishi kwenye kubishana kimaneno, bali ni mbishi kwenye kazi. Sasa kafanya na Mopao Koffi Olomide, pia na collab na Wizkid. We just imagine, we angalia tu the way akiachia hizo collab zao, itakavyokuwa. Ana collab na Wizkid na kuja, kashafanya na Mopao, kashafanya na Fally Ipupa, kashafanya na Innoss'B, kashafanya na Papa Wemba, kashafanya na Davido, kuna ngoma yuko ile ngoma ya Harmonize kaina iko na Burna Boy. Yes, kwa maana nyingine pia kwa Afrika naweza nikasema ni moja ya wasanii ambao wana kolabo nyingi sana za nje. Yaani wasanii wenye kolabo nyingi zaidi za nje naweza nikamtaja Diamond, kwa sababu kolabo za wasanii wa nje, kutaja Nigeria, kutaja Congo, kutaja Burundi, kutaja Uganda, kutaja Marekani, kutaja Nigeria huko huko Nigeria, kutaja South Africa, kutaja Congo, Ufaransa, Lavisi ambaye ana asili ya Congo lakini anaishi Ufaransa. Ukitaja Marekani pia amefanya na Alicia Keys, Ne-Yo, Omarion, just imagine. Kwa ni msanii fulani ambaye ni mbishi sana, lazima ahakikishe kitu chake kinafanyika. Kwa hiyo shukuru sana kwa mwanetu Diamond Platnumz kwa kuendelea kutangaza mziki wa Bongo Flava kwenda kimataifa. Of course nyimbo ya Wa ina dakika 4 na sekunde 29, nyimbo ndefu lakini ni ngoma fulani ambayo linafanya vizuri sana. Hiyo ni kuhusiana na Diamond Platnumz, kuhusiana na ngoma yake ya Wa. Lakini of course sijajua kama hii ndio itakuwa nyimbo ya mwisho kwa Diamond kwa mwaka huu, ndio ngoma ya mwisho ya mwaka, au ni inafuata ngoma nyingine, sijajua. Lakini mimi naweza nikasema kwamba inawezekana ni ngoma ya mwisho au akaachia ngoma. Of course alisema ataachia madude na bado kuna zaidi ya miezi miwili ambayo tunatakiwa tuishi nayo. Kwa naweza nikasema Tunaweza tukatarajia kuona magoma mengine makubwa tu ya Diamond ya kufungia mwaka na nini. Na of course yeye hajasema kama ni kufungia mwaka na nini. Na hii nyimbo bwana ameitoa muda mzuri sana kwa sababu ana tour yake ile ya Tumewasha tour ambaye ameanzia Kahama na tarehe 5 anaenda Mbeya. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni nyimbo ambayo itakuwa inafanya vizuri sana kwa Tanzania na kwenye hasa kwenye tour yake atakuwa anatangaza kwenye wakati na mikoa ambayo amewasha Wasafi, na hii naona nyimbo ambayo bado ina trend, kwa hiyo naona ataiperform sana katika mikoa ambayo ataenda kufanya. Ni Elmando Pablito Escobar the way from Bongo5. Hiyo ni kuhusiana leo na wimbo wa Diamond Platnumz.